Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki cha Ufunuo wa Maandiko. Nasema karibu kwa sababu unaendelea kabisa kusikiliza mafundisho haya ambayo ni mafundisho ya siri ya mambo yaliyofichika, ambayo ni siri ya mambo maandiko ambayo unatakiwa wewe kama vile mtu ambaye unapenda Mwenyezi Mungu upate kuyafahamu, upate kuyajua. Haya ni mambo ambayo yanahusu watu wote wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, wale ambao wanapenda kujua ukweli halisi wa mambo yaliyotokea hapo awali. Kama jinsi tunavyoangalia teme yetu kwa siku ya leo ni kuhusu wale watu 144,000 wa Ufunuo. Maana tunajua kwamba kuna mafundisho ya kutosha zaidi sana kuhusiana na mada hii, kuhusiana na hao watu 144,000 ambao wengi wanaogopa, wengi wanasema kwamba ikiwa ni hivyo, kwa sababu tunajua kwamba kuna mafundisho mengi zaidi sana kuhusiana na hawa wanaojiita Mashahidi wa Yehova. Wanasema kwamba hesabu hiyo ya watu 144,000 ni hesabu ya wale wa Mashahidi wa Yehova wanaomkubali sijui Yehova, na ni wenyewe ndiyo hiyo hesabu ambayo inatakiwa na ambao wataenda mbinguni. Kwa hiyo kwa mujibu wao wanapenda kutuambia kwamba hesabu ya watu 144,000 kwamba ndio watu pekee watakaookolewa. Sasa kuhusiana na mafundisho haya wengi wanajiuliza, ikiwa ni hivyo, ni nani sasa atakayeokolewa? Kwa sababu katika kila kona ya nchi tunajua kwamba kuna nchi kama vile Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina takriban watu milioni 80. Ukienda hapo Uholanzi ni karibuni milioni 17, ukienda sijui Denmark milioni 6. Utakuta kwamba watu ni wengi zaidi sana, na hii hesabu ambayo imetolewa hapa haijafika hata 500,000, ni 144,000. Na wanakuja kutuambia kwamba hao ndio watu ambao wataurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na hicho kitu kinasababisha wengine kusema kwamba sasa nani ataenda na nani atabaki, maana hesabu ni ndogo. Na kutokana na hilo, mpendwa msikilizaji, ndio vizuri zaidi sana kuchunguza maandiko, kama gisi Mezali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Sio vizuri tu kubaki kwenye hilo swali, watu 144,000 tu, kwa nini nini? Fanya uchunguzi, chunguza, maana nafsi yako inatakiwa kuwa na maarifa ili upate kuokolewa, mpendwa msikilizaji. Na hiyo hiyo Mezali ya 25 mstari wake wa pili nasema utukufu wa Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kulichunguza jambo. Mungu huyo huyo muweza wa yote anasema kupitia Roho Mtakatifu wake katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo ya siri ni yake yeye Mwenyezi Mungu, bali yale mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Na katika Yeremia 33:3 Mwenyezi Mungu anasema nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Mambo magumu usiyoyajua kwenye kipindi hiki ni kuhusiana na wale watu 144,000. Hao ni akina nani? Kwa sababu maswali ni mengi zaidi sana, mafundisho ni mengi, kila mtu anakuja na lake. Anasema hapana, hawa ndio watakaookolewa tu. Wengine wanasema kwamba hapana, ni sisi ambao ni mashahidi wa Yehova. Ndio hiyo hesabu ya 144,000 ya watu. Kwa hiyo kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ambaye ataenda kuniongoza na ambaye atawaongoza ninyi wengine ambao mnaendelea kusikiliza kipindi hiki, mtaenda kujua kweli kweli hawa watu 144,000 ni akina nani. Na sio tu kujua ni akina nani, bali pia tunatakiwa na tutachunguza tujue ni sehemu ipi katika pembe nne za dunia hayo mambo yatatokea. Ni kabila lipi? Ni akina nani? Na hayo mambo yatatokea katika wakati gani? Aidha nyakati, ni nyakati ipi ambayo hayo mambo yatatokea? Kwa hiyo hayo yote tutaenda kuangalia, kwa sababu mpendwa msikilizaji, unatakiwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu ambaye tunaenda kuabudu sisi, tunayemjua, tunayemwabudu, ni Mungu ambaye aliye na uhakika wa mambo. Yaani un Dieu qui a une précision, qui a la précision. Sio kwamba yatatokea tu, yatatokea wapi? Lazima kila kitu kieleweke, kijulikane ni hapa.
wakati huu. Kwa hiyo tutaenda kuyachunguza katika maandiko matakatifu ni wapi na ni lini mambo hayo yataenda kutokea, na baadaye ndipo tutakuja kujua hao watu 144,000 ni akina nani. Ndio maana nawasukuma wapendwa wasikilizaji kuchunguza pamoja nami kwenye maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 7 mstari wa kwanza, Ufunuo 7:1 ambayo inasema, baada ya hayo nikawaona malaika wane wamesimama. Nasimama kwanza hapa, huyu ni Yohana ambaye alikuwa akipelekwa katika roho na malaika ili aende kuonyeshwa mambo yatakayokuja hapo baadaye. Na wakati huo Yohana alikuwa katika kisima cha Patmo, kama gisi tafsiri za lugha za vitabu Biblia zinavyosema, kisiwa cha Patmo, ndivyo hivyo. Na kuna mambo ambayo ameona, mambo ya kutisha, mambo ya ajabu, mambo ambayo yalimshinda hata yeye mwenyewe kuyafahamu. Ilibidi malaika imsaidia, aidha malaika azidi kumsaidia na kumweleza kwamba hili jambo maana yake ni hili, aidha maana yake ni hii, ni hii na ni hii. Na hapa anaanza kusema baada ya hayo. Anaposema baada ya hayo, ina maana kwamba kuna mambo mengine ambayo aliyoyaona, mengine aliyoyasikia, mengine ambayo yeye mwenyewe amehakikisha kuyasikia, kuyaona. Na anaposema kwamba baada ya hayo, ina maana baada ya mambo mengine ambayo yamepita, tena akaona, nikawaona malaika wane wamesimama katika pembe nne za dunia, wakishika pepo nne za dunia, ili upepo usivume hata kidogo, wala katika nchi, wala bahari, wala kwenye miti. Yohana anatuambia kwamba aliona malaika wanne ambao wako kwenye kona, kwenye pembe nne za dunia. Hao malaika walipewa jukumu fulani, na hilo jukumu aliyowapatia hilo jukumu ni Mwenyezi Mungu. Maana hao malaika nne ni wake Mwenyezi Mungu ambao wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazuia upepo usivume baharini, usivume kwenye miti, kwa sababu kuna jambo ambalo litatokea. Kwa hiyo hao malaika wanatakiwa kuhakikisha kwamba hakuna upepo ambao utazuru, utaharibu, ambao utasababisha kwamba hayo mambo yasitokee kwanza. Kwa hiyo wanaposema kwamba kuna malaika ambao wanazuia kidogo kwa ajili ya jambo ambalo litatokea, ina maana kwamba hilo jambo tu litatokea tu, lakini wanazuia kwanza ili jambo ambalo linatakiwa kufanyika lifanyike. Na hilo jambo ni lipi? Hayo tutaenda kuyaona hapo baadaye. Na hamtakiwi kusahau kwamba huu ni ufunuo ambao Yohana aliuona. Lakini kabla ya Yohana kulikuwa nabii mwingine ambaye aliwahi kuona hayo mambo, tena aliingia kiundani zaidi. Kwa hiyo alionyeshwa zaidi kiundani. Huyo nabii ni Ezekieli. Huyu ni Ezekieli ambaye naye pia aliona kama jinsi alivyoona Yohana, lakini Ezekieli unaposoma tutakuja kuona kwamba yeye aliingia kiundani, alionyeshwa kiundani zaidi kuliko hayo ambayo Yohana aliyoyaona. Na tunayaona hapo katika kitabu cha Ezekieli sura yake ya 7 pia kwenye mstari wake wa pili ambayo inasema hivi: wewe mtu, waambie wakazi wa nchi ya Israeli kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, sasa ni mwisho, mwisho umefika, nchi yote kutoka pande zote nne. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba Yohana yeye aliambiwa kwamba aliona kwamba kuna malaika nne ambao wanazuia, lakini kuna jambo ambalo litatokea, bali yeye hakuambiwa kitu gani ambacho kitatokea moja kwa moja hapa. Lakini Ezekieli tayari yeye aliambiwa kwamba mwisho umefika. Kuna jambo ambalo litatokea kwa sababu mwisho umefika. Kwa hiyo huo mwisho utakuja kwa ajili, yani utatokea kwenye pande zote nne za dunia. Kwa hiyo tayari Ezekieli yeye amejua kwamba mwisho umefika. Bali yeye Yohana alichokiona ni kwamba wameambiwa malaika wale nne ambao wako kwenye pembe nne za dunia, wameambiwa wasubiri, wahakikishe kwamba hakuna upepo ambao utavuma. Lakini yapo wakati huo Yohana alikuwa bado hajajua ni kitu gani ambacho kitatokea. Nafikiri tuko pamoja wapendwa wasikilizaji. Sasa na tunapo Tazama vizuri, na tunapochunguza vizuri, tunatakiwa kujua kwamba hili jambo ambalo litatokea linahusu taifa la Israeli. Na tutaenda kuona hao Israeli ni akina nani. Maana kuna utata wa kutosha, japokuwa mafundisho nimeshawahi kuyafanya kuonyesha kweli kweli kwamba Israeli sio hao wanaojiita Wayahudi, na mada ipo, unaweza ukaangalia. Sio hao wanaojiita Wayahudi walio pale Palestina, katika nchi ya Wapalestini, nchi ambayo imeundwa katika mwaka 1947, ndio nchi ikatokea. Tukajiuliza sasa Israeli ilikuwepo tangu awali, sasa ilikuwa wapi? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunatakiwa kuyajua vizuri. Na ndio maana wapendwa wasikilizaji, kitu cha msingi na cha kujua ni kwamba nasema kila wakati kwamba historia iliyo ndani ya Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya mtu mweusi. Na ndio maana ikiwa mimi napata jukumu, aidha napata motisha wa kusoma Biblia na kujua zaidi sana, ni kwa sababu historia hii iliyo ndani ya Biblia ni historia yangu, ni historia yako wewe mweusi. Ndio maana ingekuwa kwamba hii sio historia yangu, singesoma, singekuwa nasoma Biblia, ningeacha. Lakini kwa sababu ni historia yetu ambayo wazungu walibadilisha ili kwamba ipate kuwa ya kwao, ndio maana niko hapa, napenda kujua ule ukweli ambao upo, na kupitia nguvu za Roho Mtakatifu naenda kugundua na kujua kweli kweli ukweli halisi. Na mambo ambayo yako ndani ya Biblia, mpendwa msikilizaji, ni mambo ya mtu mweusi. Hilo haliwezi kupingika kwa sababu mambo hayo yanaonekana. Kwa hiyo mbele ya kujua ni nani wale watu 144,000, lazima tujue kwanza ni wapi watu hao walipo, wanatokea nchi gani, wanatokea katika bara lipi lipi, kwa sababu nimeshawaambia kwamba hao sio. Lakini nimeshawahi kuambia tena pia kwamba wana wa Israeli, taifa la Israeli ni watu weusi, ni Wabantu, Bato ndio taifa la Israeli. Lakini weusi wote ni taifa la Mungu, bali urisi, kama ninavyosema, urisi wa Mwenyezi Mungu ndio Wabantu, wa Batu. Na hapo ndipo kumetokea manabii, kumetokea wengi. Hata kwenye taifa zingine kulikuwa manabii. Taifa zingine za watu weusi ndio nasema, sio rangi zingine, sio baguzi, nasema ukweli halisi, la verite authentique sans tache. Na hilo taifa la wana wa Israeli unaweza ukalipata katika Afrika ya Kati. Na sio Afrika ya Kati tu, maana Wabantu wako sehemu nyingi sana za ulimwengu. Unaweza kukuta hata Afrika Kusini, unaweza kukuta hata Mozambiki, sijui Nigeria, wako sehemu zingine, hata Ethiopia kuna baadhi. Na unajua kwamba taifa la Israeli linachangana changana, maana utakuta wazee wetu wakina Yakob wa Abraham walizazaa na wa Misri, walizaa na wa Ethiopia, wakina Musa hivyo hivyo wa Yusufu. Yaani ni taifa ambalo linachangana changana, ndio maana utaona kwamba weusi karibu wote ni taifa la Mwenyezi Mungu, ni taifa la Mwenyezi Mungu inajulikana. Lakini tunaposema urisi wa Mwenyezi Mungu ni kwa sababu katika hiyo nyumba ya Israeli ndipo kulibaki, maana Mwafrika alimjua Mungu wa kweli. Afrika mzima kipindi hao wazungu hawajakuja, tulianza kumjua Mwenyezi Mungu kabla wazungu hawajakuwa katika ulimwengu huu. Hicho mnatakiwa kukijua. Sasa ilifikia ambapo mweusi wote yule alimjua Mwenyezi Mungu. Sasa kabla ya hao malaika wa shetani kuja kuanza kutembea na wanawake weusi wa uzao wa Kaini, moja kwa moja walianza kudhaa rangi zingine zilikuja. Hapo zilikuja, nafikiri nimeshawahi kuongelea haya mambo tena. Na baada ya hapo sasa ndipo walipoleta miungu mingine, mafundisho mengine yaliyowafanya weusi upande wa kutosha zaidi sana wamsahau Mungu wa kweli na waingie moja kwa moja kuabudu miungu mingine. Lakini katika hilo taifa la Israeli ambayo ni wakina Abrahamu, ule mlolongo wakina Enoch, kwenye ule mzao wa Seti mtoto wa tatu wa Adamu, wa Mudu ndio Adamu tena. Huo ndio ulikuwa ulisimama kidete, ambao hawakufanya vitu kama hivyo. Na kuna baadhi ya wengine, lakini isipokuwa hata wa Ethiopia kuna baadhi ambao walisimama wengine kidete bila kuingia kwenye hiyo miungu. Na kutokana na hao Mungu alifanya agano na hilo taifa la Israeli, kwa sababu hao ndio walimtii, hao ndio walisimama kidete. Sasa wakawa kama vile mwangaza kwa watu wengine, kwa wale wengine weusi ambao wamepotea. Sijui kama inaeleweka. Na hapo ndipo tunakuja, hapo ndio Mwenyezi Mungu akafanya ahadi za kutosha sana na wazee wetu, manabii, akafanya ahadi za kutosha zaidi sana. Na hivi ikaonekana kwamba hawezi akaacha hilo taifa.
Na tutaenda kuyaona katika mafundisho ya siku ya leo. Sasa hilo ni jambo ambalo limetokea, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo taifa la Israeli mnatakiwa kujua lipo na lilikuwa tangu awali na hadi muda huu lipo katika bara la Afrika. Ijapokuwa wengine wako kwenye Ulaya, wengine wako Marekani, wengine wako Haiti, wengine wako sehemu zote za dunia. Ndivyo maandiko yanavyosema, kwa sababu wametawanyika katika pembe zote nne za dunia. Hivyo lazima hayo mambo yatokee hivi. Kwa hiyo mweusi yoyote ambaye unajua kwamba wewe ni mweusi, ujue kwamba wewe ni taifa la Mwenyezi Mungu. Ninaposema taifa la Mwenyezi Mungu, sio kwamba kwa sababu unampenda Mungu, ni taifa ambalo limechaguliwa. Limechaguliwa. Sio kwa sababu wewe sijui, kila mtu ni mtu wa Mungu. Namna gani unapenda kumaanisha? Mimi ninachomaanisha ni kwamba mweusi ndio taifa lile mlilojua kwamba Mwenyezi Mungu ana taifa lake. Ikiwa Kristo alikufa, ikiwa Kristo alikuja hapa ulimwenguni, alikuja kwa ajili ya taifa la watu weusi lipate kuokolewa. Hilo ni jambo ambalo hatuwezi tukabishana. Wengine watasema mengine, watasema kwamba ni ubaguzi ni nini, lakini sio hivyo. Huu ni ukweli. Na ikiwa Kristo alikufa, sio kwamba aliuawa na watu weusi, hapana. Bali ni hawa Waromani, sijui watu ambao ni Wayahudi hao wanaojiita kwamba ni taifa la Mungu, ndio waliomuua. Na baada ya kufa kwake ndio rehema ikapata kwenda kwa watu wengine, kwa mataifa mengine. Haya yote tutaenda kuyaona kwenye kipindi hiki, wapendwa wasikilizaji, kinachohusu hawa watu 144,000 wa kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, ili kupata kuelewa unabii na ili kupata kuelewa ufunuo, lazima unatakiwa kujua kwanza ni wapi tukio limetukia au litatukia, na unabii huu unahusu nani, unabii huu unahusu nchi gani. Hayo ni mambo ya kujua, kwa sababu bila kujua mwanzo, bila kujua chanzo, bila kujua mwanzo wa tukio, hata mwisho wa tukio utashindwa kujua, itakuwa vigumu. Kwa hiyo sio mambo ya kukamata tu moja kwa moja na kuongelea, hapana. Unatakiwa kujua ni wapi, ni lini, ni akina nani wanaoongelewa hapa. Na ndio maana hata ni muhimu zaidi sana wakati unaposoma maandiko matakatifu unapaswa kujua ni nani aliyeandika hiki kitabu. Itakuwa wengine wanasema kwamba Roho Mtakatifu anasaidia, tunajua. Lakini anasaidia nani? Kwa sababu kuna manabii ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu ili kuandika maandiko fulani. Kwa sababu Biblia sio kwamba ni manabii ndio wameandika Biblia. Hapana. Biblia imeandikwa na wazungu. Lakini maneno waliotumia iliandikwa na manabii ambao walichukua barani Afrika wakakuja kubadilisha, kwa sababu mzungu yeye hajaunda chochote. Wakati anapochukua haya maneno ambayo yako ndani ya Biblia, sio kwamba ni maneno yake, aliyachukua ndio akayabadilisha, kwa sababu tayari ikiwa kitu kipo unaweza ukakibadilisha kwa sababu tayari kipo. Lakini ikiwa hakuna, utabadilisha kitu gani? Lazima uwe na kitu kwanza ili upate kubadilisha. Sasa kwao ilikuwa rahisi kubadilisha kwa maslahi yao wenyewe. Na ndio hicho ambacho mnatakiwa kujua, wapendwa wasikilizaji, kwamba Biblia ambayo unatumia kila wakati ni historia yenu nyinyi watu weusi. Najua na nimesema kwamba wazungu walibadilisha historia, wazungu walibadilisha majina ya manabii, wazungu walibadilisha miji ambapo hata Kristo amezaliwa. Wameyatoa Afrika wakaweka sehemu zingine na majina wakabadilisha, kila kitu kikasaulika. Kristo ambaye ni Kristo wamekuja kumletea kwamba yeye ni Jesus Christ, Jesus Christ, wakati ana jina lake ambalo alikuwa akiitwa hapo awali, hapo zamani. Ijapokuwa jina la Kristo sio kama jinsi tunavyosema mada itakuja lakini tunajua kwamba jina la Kristo lipo. Na kuna watu ambao walikuwa wakati huu walikuwa wakimuita namna gani, kwa sababu amekuja kwa walio wake, na wao walio wake walikuwa na jina ambao walikuwa wakimuita, sio haya majina ambayo tumekuja kuambiwa na wazungu kwamba alikuwa anaitwa Jesus Christ, sijui Jesus Christ, vingine n'importe quoi. Yeah. Kwa hiyo wapendwa, lengo na umuhimu wa ujumbe huu wa siku ya leo ni kwa ajili ya kurejesha ule ukweli ulioibiwa, uliobadilishwa na hao wanaojiita wanefili, wanaojiita kwamba wao wana akili, wanajua mambo mengi. Ni kwa ajili ya kurejesha, sio kwa ajili ya kuleta chuki kati ya rangi na rangi, hapana, taifa na taifa, hapana, Bali ni kwa ajili ya kurejesha ule ukweli ambao ni wa asili, ukweli ambao umefichwa tangu awali. Kwa hiyo Ufunuo 7:2-3, yani Ufunuo sura ya 7 mstari wa 2 hadi mstari wa 3 nasema, kisha nikamuona malaika mwingine akipanda juu kutoka mashariki akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Akapaza sauti na kuambia malaika wane waliokabidhiwa jukumu la kuiharibu nchi na bahari. Wanaposema kwamba kisha nikamuona malaika mwingine akipanda juu kutoka mashariki, sio mashariki kama jinsi mnavyofikiri labda mashariki katika nchi, ni mashariki mwa Afrika ya Kati, kule ambapo jua linatokea. Ehe, ieleweke vizuri. Wanaposema mashariki, ujue kwamba ni mashariki mwa Israeli. Na hiyo Israeli inapatikana na ipo barani Afrika katikati mwa nchi. Na tunajua kwamba kuna nchi nyingi sana za Afrika ya Kati. Ni katika hizo nchi ndipo Israeli ipo. Ijapokuwa wanaye wapo sehemu zingine zote duniani, lakini wanaposema Israeli sio hii ya hao wa Palestina wanaojisema kwamba wao ndio taifa la Mungu, hapana. Pale pale. Na tutaenda kudhibitisha katika maandiko. Na nimeshawahi kutoa tena haya mambo. Haya mafundisho nimeshawahi kuyatoa kuhusiana na sehemu ambapo hao weusi za Waisraeli walipo wanapatikana ndani ya maandiko. Kwa hiyo Ufunuo 7:2-3 inatuambia kwamba kisha nikamwona malaika mwingine akipanda juu kutoka mashariki akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, muhuri wa Mungu aliye hai. Akapaza sauti na kuambia malaika wane waliokabidhiwa jukumu la kuiharibu nchi na bahari. Hawa malaika nne waliopewa jukumu hilo waliambiwa, jinsi tulivyosoma hapo awali, hapo mbele kidogo kwenye mstari wa kwanza, waliambiwa kwamba mstop, muache kwanza, muhakikishe kwamba bahari, miti, yani upepo usivume, kwa sababu kuna jambo ambalo litatokea. Lakini wakaambiwa kwamba wangojee kwanza. Na hawa walipewa jukumu na Mwenyezi Mungu. Ndivyo ilivyo. Mstari wa 3 wa Ufunuo 7 inasema, msiharibu nchi wala bahari wala miti mpaka, sikiliza vizuri mpendwa msikilizaji, mpaka tutakapokwisha wapiga muhuri watumishi wa Mungu wetu katika paji la uso. Hapa tayari wanakuja kutuonyesha sasa kitu gani ambacho kitatokea. Yaani wale malaika nne ambao wameambiwa kwamba wazuie kwanza upepo usivume, usiharibu. Wameambiwa waache hivi kwa sababu kuna jambo ambalo litatokea kwanza. Na kitu ambacho kitatokea ni kwamba inatakiwa watumishi wa Mwenyezi Mungu wawekwe muhuri kwenye paji za nyuso zao. Hicho ni jambo, aidha hilo ni jambo ambalo linatakiwa kwanza kutendeka. Na wanaposema kwamba wasubiri kwanza, ina maana lazima baada ya kufanya hiyo, baada ya kufanya ya kuweka muhuri, hilo jambo lazima litatokea tu. Maana wanaambiwa kwamba msubiri kwanza, tufanye kwanza hili kwanza, ile jambo la kuweka kwanza mihuri kwa watu ambao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, na baadaye sasa ndipo hiyo kazi ambayo mnatakiwa kuitenda mutaifanya, kwa sababu wameambiwa kwamba wao wako pale kwa ajili ya kuharibu nchi. Wanasema msiharibu nchi, ina maana kwamba wataharibu baadaye, wala bahari wala miti, mpaka hadi pale tutakapomaliza ndio mtafanya hivyo. Hivyo ndivyo maandiko yanapenda kuonyesha. Sasa kwa nini wanatakiwa kusubiri? Nimekuambia kwa sababu muhuri lazima uwekwe kwa wale watumishi wa Mwenyezi Mungu. Na hao watumishi ndio kitu ambacho ni muhimu. Hao watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao wanatakiwa kuwekwa hiyo muhuri ndio hao watu 144,000. Huu ni ufunuo na tutaenda kuonyesha kweli kweli kama ni wenyewe. Lakini kabla hatujawaona hao watu 144,000, tunatakiwa kwanza kujua muhuri wa Mwenyezi Mungu ni nini. Kwa sababu ikiwa wataweka muhuri, lazima tujue muhuri ni muhuri wa namna gani. Lazima tujue ni muhuri upi. Hilo ni jambo ambalo tunaenda hatua kwa hatua. Nimeshaonyesha kwamba hao watu 144,000 wanatokea wapi, ni wa akina nani, tayari nimeshajua. Lakini kunaambiwa kwamba kabla hayo mambo hayajatokea, Lazima watumishi wa Mwenyezi Mungu hao 144,000 wawekwe muhuri. Sasa tutaenda kuangalia huu muhuri ni muhuri wa aina gani. Tunasoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 9 mstari wa 4. Ezekieli 9:4 ambaye inasema, akamwambia, pita katikati ya mji wa Yerusalemu ukatie alama kwenye vipaji vya nyuso za watu wanaohuzunika na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayotendeka katika mji huu. Wapendwa, kama jinsi nilivyotanguliza kuambia, huyu ni Ezekieli ambaye ameona mambo mengi zaidi sana. Na mambo aliyoyaona Ezekieli yanafanana na yako sawasawa sambamba kabisa na yale maono aliyoyaona Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo. Na katika tafsiri ya Kifaransa Bible des Peuples, kitabu hicho cha Ezekieli 9:4 inasema, et il lui dit, parcours Jérusalem, tu marqueras d'une croix au front. Unaona wapendwa, hawa wanakuja kutuambia kwenye tafsiri hii ya Bible des Peuples katika kitabu cha Ezekieli 9:4 wanakuja kutuambia kwamba muhuri ambao hao watumishi wa Mwenyezi Mungu wanatakiwa kuwekwa ni muhuri wa msalaba hapa kwenye paja la uso. Ndivyo hii tafsiri inavyotuambia. Lakini kitu ambacho nitakwambia ni kwamba hii tafsiri inayosema hivi ni tafsiri ya uongo, tena uongo mtupu, kwa sababu hii ni tafsiri ambayo imeendana zaidi sana na yale mafundisho na yale mama waliofanya katika ile Concile de Nicée, katika ule mkutano wa Nicée wa kupanga mambo tufanye kitu gani, na hapo ndipo walipobadilisha maandiko zaidi sana. Kwa hiyo hapa tayari wanakuja kutuonyesha kwamba eti alama za muhuri ambayo hao watu 144,000 wanatakiwa kuwekwa ni msalaba hapa. Ndivyo wanavyopenda kutuambia. Lakini nakwambia kwamba sio kweli. Na tafsiri nyingi zaidi sana zinasema hivi. Bible du Semeur pia wanasema une croix, yani msalaba. Bible de Jérusalem, une croix. Bible du rabbinat français Zadokan, tu dessineras un signe. Traduction David Martin, la lettre Tau. Bible à note de Neufchâtel, la lettre Tau. Kwa hiyo mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za jeshi la mbinguni, nasema tena nahakikisha kwamba tafsiri hizi zote zinazosema kwamba alama ambayo aza muhuri ambao hao watu 144,000 wanatakiwa kuwekwa hapa kwamba ni msalaba aza herufi to, huo ni uongo mtupu. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu ya nini, wapendwa wasikilizaji? Hizo si tafsiri mzuri, kwa sababu kitabu cha Walawi 19:28 kinatuambia hivi: msijitie alama zozote mwilini mwenu kwa ajili ya kuomboleza au kujikatakata mwilini au kujichanja chale. Kwa hiyo maandiko katika kitabu cha Walawi 19:28 inatuambia kwamba hamtakiwi kujichanja, hamtakiwi kujiweka alama yoyote katika mwili mwenu kwa ajili ya kitu au jambo fulani ambalo limetokea. Sasa imekuwaje kwamba Mwenyezi Mungu awaweke muhuri hapa ambao ni muhuri wa msalaba, waweke msalaba hapa kama jinsi tafsiri hizi zinavyosema? Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Mwenyezi Mungu tayari maneno yake yanaanza kujipinga yenyewe kwa wenyewe, na Mwenyezi Mungu ambaye hastahili hata kulinganishwa na chochote, hana muda ya kujichanganya, kwa sababu yeye si mwanadamu, yeye ni Mungu tu. Pia tafsiri ya King James inasema hivi, hii ni Walawi 19:28, vous ne ferez aucune incision dans votre chair pour un mort, virgule, et vous ne ferez aucun tatouage sur vous. Kwa hiyo inahakikisha kwamba hamtakiwi kufanya chochote kama jinsi tunavyosema hapa, jinsi tulivyosoma katika tafsiri hizi kwamba sijui wawekwe msalaba hapa, wawekwe hapa msalaba. Hizi zote ni tafsiri ambazo ndio maana unaona Unaona Mama Kato ambayo ni kanisa la Katoliki, wakati wanapobatiza watoto wanawafanya sijui wanafanya hivi, kwa sababu wako nyuma ya hizi tafsiri ambazo zilienda kubadilishwa katika Concile de Nicée. Hizi ndio tafsiri zao, na ndio maana wanafanya hivi. Kwa mujibu wao, hivyo ndivyo, hiyo ndio alama ya Mwenyezi Mungu. Huo ndio muhuri wa Mwenyezi Mungu. Lakini kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu tutaenda kuonyesha muhuri wa Mwenyezi Mungu ambao wanatakiwa hao watu 144,000 kuwekwa kabla ya uharibifu haujafikia. Ni muhuri wa namna gani? Tutaenda kuona katika haya mafundisho. Lakini jambo ambalo nitakwambia ni kwamba hiyo alama sio ya msalaba, hapana. Waliwekwa alama na wanawekwa alama, na alama ya Mwenyezi Mungu sio msalaba hata kidogo. Kwa sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 11 mstari wa 18 inatuambia hivi: yawekeni maneno yangu hayo mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni mikononi mwenu kama alama na kuyavaa katika paji la uso. Narudilia tena, Kumbukumbu la Torati 11:18 nasema, yawekeni maneno yangu haya mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni mikononi mwenu kama alama na kuzivaa na kuyavaa katika paji la uso. Tunakuja kuona kwamba muhuri wa Mwenyezi Mungu ni neno lake. Huo ndio muhuri. Na hilo neno lake linakuwa kama vile muhuri ambaye inatakiwa kuwekwa hapa kwenye paji la uso. Lakini hiyo alama sio alama ambayo unaweza ukaona. Ni alama isiyoonekana kwa sababu ni mambo ya kiroho. Sijui kama inaeleweka. Kwa sababu tunajua kwamba wale watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu, wanaotembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, wana alama hapa. Kuna baadhi ambao wanajua, wanasema kwamba wanang'aa, kwa sababu watu walio katika giza wakimwona mtu ambaye anatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu wanamtambua kwa sababu ana alama hapa, anang'aa. Hata pia wale wengine ambao hawatembei katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nao pia wanazo alama zao, ambao wakionekana tayari wanajulikana kwamba hawa ni watu wa giza. Hayo mambo yapo. Kwa hiyo hiyo alama inayofanya nyinyi mungae ni kwa sababu ni neno lake Mwenyezi Mungu ambalo munalitenda, munatembea ndani yalo na munatembea ndani ya neno hilo lenyewe, ndio napenda kumaanisha. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, ni kitu cha kuambia kwamba haya yote ambayo amesema kwamba ni alama ya msalaba na vingine, hapana, sio hivyo. Ni neno la Mwenyezi Mungu. Maana yeyote yule ambaye hana neno la Mwenyezi Mungu, anatembea katika neno la Mwenyezi Mungu, anaogopa Mwenyezi Mungu, huyo anang'aa, huyo ana alama, na alama hiyo ni neno lake linalokung'arisha. Unakuwa mtu ambaye unang'aa kwa sababu ya neno ulilo nalo, unalolitenda, unaloliishi usiku na mchana. Wanaposema kwamba kuna alama, tuchukue, sio mafundisho ya leo. Wanaposema alama ya mnyama 666 ni nini? Kwa sababu tunajua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba oh, sijui Marekani huku kumekuja kanisa, wameshafungua makanisa ambayo waumini wote wanawekwa alama hapa 600 600, yaani ni 6 mara 3, 666. Kuna wengine ambao wanasema kwamba oh, kuna wengine ambao sijui kama Obamacare unawekwa kale ka chips, kale ka chip, kale ka electronic unakawekwa hapa, alafu hata kulipa unaanza kulipa, sijui unaweza ukaenda kwenye duka unanunua kitu, alafu anafanya hivi moja kwa moja mambo ya yani malipo yanaenda vizuri, kwamba huu ni mnyama, sijui siku za mwisho zimefika. Alama ya mnyama, wapendwa, sio hayo wanaofanya fanya wanaandika 666 aya za namna gani, sio hivyo. Na hamtaiona kwa hizo alama, kwa sababu hata maandiko yanakuambia kwamba aliye na akili na afahamu. Yani ni jambo ambalo unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ya kulihesabu, kwa sababu unaambiwa kwamba uhesabu na uangalie jinsi yalivyo. Sio Kwamba utaona 666 unasema, oh, huyu ni Antichrist, aidha huyu ni mpinga Kristo, huyu ni mnyama, huyu ni... Sio hivyo. Kwa sababu kitabu cha Ufunuo wengi wamekichukua tofauti. Na ndio maana kuna watu wengi ambao wanaogopa zaidi sana kusoma kitabu cha Ufunuo, maana wanashindwa kuelewa, kwa sababu wengine wanaambiwa kwamba sijui kutakuja wanyama ambao wako hivi sijui. Alafu wengine wanafikiri kwamba kutakuja mnyama wa baharini, mnyama wa nani wa katika nchi kavu. Watu wanatazamia wa kuwaona wanyama wanakuja wanatembea, ndio wanaona sema, oh, kweli kweli tumekuwa katika kipindi cha siku za mwisho. No, sio hivyo. Wengine wanasema kwamba oh, tutakuja lazima kwanza kabla ya hivyo tutamwona kwanza Elia, sijui Enoki, kwa sababu Musa hapana, Enoki na Elia waje kwanza, watakufa, alafu watapaa, alafu watahubiri kabla ya kufa, alafu hayo yote mambo ambayo mnasema wapendwa wasikilizaji yameshatokea. Wakina Elia wameshakuja zamani, wamerudi, wamekuja, wamesharudi, lakini hamkujua. Ndivyo Kristo anavyosema unaposoma kitabu sijui cha Yohana sijui ngapi. Na yeye Elia amekuja kama Yohana Mbatizaji, ikiwa amuhesabu amusomi vizuri maandiko. Ndivyo maandiko yalivyo. Unaweza ukasoma hilo utalipata. Lakini wengine wanasubiri Elia atakuja, sijui atakuja yeye tutamuona, wengine amekuja lakini watu hawakumfahamu. Ndivyo Kristo alivyosema. Kwa sababu wanafunzi walikuwa na maongezi na Kristo, ambapo wakaanza kuongelea kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Wakasema kwamba kabla ya mambo haya kutokea, si lazima wakina Elia watakuja. Lakini Kristo akamwambia kwamba Elia ameshakuja, lakini wakati alipokuja watu hawakumtambua kama ni yeye amekuja. So wanafunzi wakakumbuka wakasema, oh, kweli ni kuhusiana na Yohana Mbatizaji ambaye ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Yohana alikuja, na jinsi alikuja Yohana Mbatizaji, yeye ndiye Elia. Maandiko yapo wazi, tunasoma, lakini sio. Kwa hiyo kuna mambo yote ambayo yapo katika Ufunuo ni mambo ambayo wanaongea kuhusu mnyama fulani, mnyama fulani, lakini sio minyama kama jinsi unavyofikiria. Sijui mtaona sijui yuko kwenye punda anakuja na kunywa damu na hamtaviona hivyo, vipo vinaendelea. Na ndio maana wanapokuambia kwamba sijui kanisa litaingia katika ziki kuu, au litaingia ziki kuu, tuko katika ziki kuu. Ikiwa mjui nyinyi mnaofikiria kwamba kuna mambo ya ajabu ambayo mengine yatatokea ajabu, lakini sisi nyinyi mnafikiri namna gani, wapendwa wasikilizaji? Nyinyi mnafikiri kwamba hayo mambo yote mtayaona kwa macho ndio muone kwamba kweli kweli mnyama yule ameingia kwenye hekalu. Mnyama yupo katika hekalu. Huyu mnayeita Jesus sijui ambaye amekufa kwenye Goligota analia kwenye msalaba, si tayari amevamia. Huyu mumeshamuita yeye ndio Mungu, yeye ndio Roho Mtakatifu, yeye ndio Utatu Mtakatifu, yeye ndio kila kitu. Na maandiko yanakuambia kwamba mnapoona lile chukizo, kitabu cha Danieli kinasema mnapoona lile chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, aliye na akili na ayafahamu. Sasa sisi nyinyi mmeisha muingiza. Huyo ndio anaanza kuabudiwa, huyo ndio anaombewa, huyo ndio anasema kwamba huyo ndio Mungu, huyo ndio alishuka sijui akakufa mambo ya ajabu ambayo mnayafanya. Tayari mmeshaingiza, na huyo ndiye. Na kanisa ni nini? Ameingia katika patakatifu, ameingia katika mwili. Huyo ndiye mnayeona kwamba yeye ndiye Mungu wenu, yeye ndiye mnapaswa kuabudu. Sasa mmeacha Mungu wa kweli, mnaanza kuingia kiumbe ambacho kimeundwa na wanadamu, ndicho mnachoweka sasa kama ndio Mungu ambaye atawasikia kwa matatizo ambayo mko nayo. Mko katika kosa ndugu zangu, sio vizuri. Hayo yote mnapaswa kuyajua na kurejea vizuri kwa Mungu wenu ambaye ni Mungu wa kweli, ambaye hana mfano wowote wa hayo mambo ambayo mnaanza kuongeongea kwamba je, n'importe quoi, kwamba Mungu sijui ameshuka akachukua mwili akapigwa akakufa na wanadamu ambao ameumba. Sasa ni n'importe quoi, huyu ni Mungu wa namna gani? Unapaswa kuwa hata na uoga, wapendwa wasikilizaji, wakati unaposema hivyo. Alama ya 666 ni alama gani ya mnyama? Kwa sababu wanasema kwamba hiyo alama ya 666 itawekwa kwenye paji la uso, hivyo hivyo kama jinsi tulivyosoma kuhusiana na uaminifu, na pia kwenye mkono wa kulia. Sasa maana yake ni nini? Sio hiyo mada, lakini napenda kukupatia tu mwangaza kidogo kuhusiana na hizo alama mbalimbali ambazo watu wanaongea zaidi sana. Tunajua kwamba mkono wa kuume ni mfano wa matendo yako. Tunaenda polepole, labda inaweza kukuchanganya kidogo. Ni mfano wa matendo yako. Na ile alama 666 kwenye paji la uso, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umepokea Na umekubali mafundisho ya kishetani. Alafu hiyo alama ikiwa iko kwenye mkono wa kulia, unatumia sasa matendo mabaya yani unafanya matendo mabaya kwa kutumia mkono wako wa kulia, kwa sababu tayari umeshakuwa na yale mafundisho, tayari umeshakuwa na ile elimu ya kishetani, tayari wewe umeshakuwa na ile alama ya 666, kwa sababu umekubali mafundisho ya kishetani, tayari wewe hivyo uko antichrist, kwa sababu haukubali mapenzi ya Mungu, haukubali mafundisho ya Mwenyezi Mungu, uko tayari antichrist. Antichrist maana yake nini? Kuna antichrist na kuna antichrist. Antichrist utasema kuhusu yule mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni nani? Ni yule mtu ambaye hakubali uwepo wa Kristo. Hamkubali kwamba yeye ni mwana wa Mungu, hamkubali kwamba ni mwokozi, hamkubali mama. Huyu ni mpinga Kristo. Sasa ikiwa kuna watu ambao tunajua kwamba wanapinga kwamba Kristo hayupo, sijui yeye si mwana wa Mungu na vingine, utamwita huyo ni nani? Si ni mpinga Kristo. Sasa mwe mnapenda kuona mpinga Kristo wa namna gani? Wa aina gani? Hao ndio wapinga Kristo. Kwa hiyo wakati unapokuwa na hiyo alama 666, tayari umeshakuwa na mafundisho, umeshakuwa na hayo mafundisho ya kishetani, na unapofanya hayo matendo unatumia mkono wako. Unaweza kuwa kulia, unaweza kuwa kushoto, sawa, lakini huo ndio mfano wa 666. Kwa hiyo haya wote wanaofanya wanajichora kuhusu c'est n'importe quoi, sio wafanye hivyo, waandike, lakini haina maana yoyote. Kweli tunajua kwamba kitu ambacho kinawasukuma, kuna roho nyingine ambayo inasukuma watu kufanya hivyo, lakini haijamaanisha kwamba huyu ndio mpinga Kristo. Ni mpinga Kristo kweli kweli, maana yeye haamini kwamba Kristo yuko, hasa vingine anapinga kwamba uwepo wake haupo, lakini sio yule ambaye mnayofikiria kwamba atakuja sijui mtamuona yuko na hizo alama kwenye paji la uso. Hapana. Kama jinsi nilivyokuambia, nimekuambia kwamba kuna tofauti. Watumishi wa Mwenyezi Mungu wao wana alama hiyo ya neno la Mungu, ambao wana mwanga kidogo hapa unaonekana, ndio watumishi wa Mungu, na uwezo ukauona tu hivi hivi, lakini watu wa giza wanajua kwamba huyu ni huyu ana mwanga aina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo inajulikana. Tunaenda kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 ambayo inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Tafsiri ya Kifaransa, Bible de la liturgie. Cependant, les fondements solides posés par Dieu tient bon. Il est marqué du sceau de ses paroles. Nasimama kwanza hapa. Il est marqué du sceau de ses paroles. Wapendwa, ufunuo ni kwamba watumishi wa Mwenyezi Mungu wanapowekwa muhuri, maana yake ni neno la Mwenyezi Mungu, ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale watu 144,000 walitakiwa na wanatakiwa kuwa na neno lake Mwenyezi Mungu kama muhuri wao. Nafikiri hilo inaeleweka. Kwa hiyo ule muhuri, aidha muhuri ambao walitakiwa kwanza kuwekwa ili kwamba upepo uvume, ili dunia iharibiwe, ili nchi, mito, miti, vyote viharibiwe, lazima kwanza wapate kwanza muhuri kwenye paji. Na huu muhuri sio huu msalaba ambao wamesema hapa, bali ni neno lake Mwenyezi Mungu ambalo hawezi ukaliona. Na huo ndio muhuri ambao wale watu 144,000 walitakiwa kuwekwa ili wajulikane kwamba wao wako tofauti na wale wengine ambao hawana hizo alama. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 4. Tunaenda pole pole wapendwa, muwe makini sana ili kupata kujua hao watu 144,000. Na mnaanza kupata mwanga kidogo. Sio hayo wanaokuja mashahidi wa Yehova kwamba ni wenyewe ndio 144,000 n'importe quoi. Na mafundisho ya ajabu kwamba hao ndio wataenda mbinguni tu. Hao wanawaambia kwamba ni wana wa Israeli na Israeli ni watu weusi. Hasa nyinyi ambao ni wazungu, sijui mnatoka wapi na wapi na wapi, mnasema kwamba nyinyi ndio ni mashahidi wa Yehova, nyinyi ndio mtaurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu, wengine wote. Hivi mnasoma maandiko?
Maandiko yenyewe yanakuambia 12,000 kabila la Yuda, 12,000 la Benyamini, kabila. Sasa wanakuja kuhesabu wanapata 144,000 na kila kitu kinaandikiwa. Sasa wewe unayesema kwamba sijui ni nyinyi ndio mtaenda, wewe ni Myahudi, wewe ni Mbantu. Nakuuliza wewe unayesema kwamba wewe sijui nyinyi ndio mtaokolewa, sijui nyinyi ndio 144,000, wewe ni Mbantu, wewe ni taifa la Mungu ambalo limechaguliwa na mashahidi wa Yehova ambao dini yenu imeanza na wazungu ndio wameleta. Hivi kweli mnajua Mwenyezi Mungu nyinyi? Hivi mnamjua? Sisi ndio tunatakiwa kuwafundisha mupate kumjua Mungu wa kweli, na yeyote ambaye hatakubali haya mafundisho ambayo anatoa, itakuwa vigumu kurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu huu ndio ukweli wa asili, ukweli ambao unajulikana popote pale. Lakini ambao mnachukua mnaenda kufundisha tofauti na kuweka kwamba taifa la Mungu ni nyinyi wazungu, kipindi ukweli sio hivyo. Na weusi wenzangu wanapowaambia hivi nao wanaendelea kuguna, hapana, wazungu ndio taifa la Mungu. Kakwambia nani? Wakati maandiko yako wazi na mnasoma, lakini ni kama vile hamhoni. Ndugu zangu, hamkeni. Huu ni muda wa kuamka, ni muda wa kushtukua kabisa, sio muda tena ule wa kusema sio sijui amena sijui haleluya. Ni hivyo baba. Ni muda wa kuchunguza maandiko, ni muda wa kuamka. Na kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba unajua, naona vijana wakati huu unapochunguza sijui generation as a generation sijui yeah, iko makini sana. Kabla hii wanasema nini mkiswahili? Hilo neno limenipita. Generation, jambo ambalo najua kila wakati lakini limeenda. Unajua hawa vijana wa karne, tutumie hata karne, wa karne hii, vijana wa karne hii wanaangalia mambo tofauti sana na wazee wetu za karne zingine ambazo zimepita. Hii karne hii ni karne ambayo ya vijana wanafikiri, ni karne ambayo vijana wanaangalia mambo tofauti na jinsi wazee wetu walivyoyachukua. Maana wazee wetu walipewa wakaanza kumeza meza tu, ndio hivyo. Sasa wanatupatia mafundisho, wanatuambia ni hivi ni hivi ni hivi, tunakubali. Lakini inafika wakati ambapo Mwenyezi Mungu sasa anaanza kusukuma ile roho yake ili tupate kupata zile roho ambazo wazee wetu walizokuwa nazo kabla hatujakuja kudanganywa. Sasa wakati napoambia wazee wetu ambao tuko nao manyumbani, inakuwa vigumu zaidi sana kukubali. Wanaanza kuambia kwamba watoto wameharibika, watoto sijui wameenda kuchukua Mungu gani ambaye sijui ni hivi na ni hivi, kwa sababu sisi tulifunzwa hivi na huyu Mungu ambaye tuliko naye na ndio huyu huyu anaendelea kutusaidia. Sio hivyo baba zetu, mama zetu. Huu ni wakati ambao ni wa kubadilika. Huu ni wakati ambao mweusi anatakiwa kujua ukweli wake, na huu ukweli utaanza kwenye karne hii. Kwa vijana ambao wanaendelea kusoma, kwa vijana ambao wanaendelea kuonyeshwa mambo ambayo yako tofauti, tunapaswa kufikiria. Kuna mambo mengine sio lazima hadi roho wa Mwenyezi Mungu hakushukie ili upate kuelewa mambo mengine. Mengine unaangalia na unaelewa hili jambo haliendani vizuri. Kwa hiyo lazima karne hii vijana watafanya mambo ambayo ni mambo ya ajabu, mambo ya kubadilisha muonekano hata wa kuabudu Mwenyezi Mungu ambao mnakuja kuonyeshwa kama vile mtu. Tutaabudu Mungu wa kweli katika roho na katika kweli. Hayo mambo lazima yanatimia. Mtayaona nyote, mtashuhudia kwa wale ambao watakuwepo hicho kipindi. Sasa Ufunuo 7:4 inasema, kisha nikasikia idadi ya hao waliopigwa muhuri, watu 144,000 wa makabila yote ya watu wa Israeli, wa makabila yote ya watu wa Israeli. Makabila ya watu wa Israeli ni kabila ngapi? Ni 12. Hata 13 tunaweza kusema, maana hata Yakobo alikuwa na msichana ambaye anaitwa Dina, ni kabila 13 tunaweza tukasema hivi. Lakini twende kwanza hivyo jinsi watu wanavyopenda kabila 12, hakuna shida. Lakini mwanamke pia naye anahesabika ni kama vile kabila la 13. Sasa nyinyi mnaosema kwamba oh, sijui ni nyinyi wazungu, sijui ni nyinyi mashahidi wa Yehova tu ndio mtaenda, haya mafundisho mmetoa wapi? Ndio nauliza, ikiwa mnasema kwamba Palestina ndio pale kuna Wayahudi, ndio taifa la Mungu kama jinsi mnavyosema. Sasa nyinyi wazungu Ninyi wengine wazungu sijui wa Ulaya na wengine ambao mnaleta hiyo nani na mnasema kwamba nyinyi ndio taifa, sijui nyinyi mtaokolewa, sijui mtaenda mbinguni tu nyinyi 144,000. C'est du n'importe quoi. Mnasoma maandiko yenu lakini wenyewe hamjui ni nini mnachokifanya, hamjui ni nyinyi mnachokiongea. Hatuwe serious na mambo ambayo tunasoma vizuri ndani ya maandiko. Kwa nini sasa tukose kuelewa jambo ambalo tunalolisoma? Kisha nikasikia idadi ya hao waliopigwa muhuri, watu 144,000 wa makabila yote ya watu wa Israeli. Kwa hiyo watu 144,000 ni makabila ya Israeli tu ambao ni Wabantu. Hiyo nasema tena nakaza maneno yangu kwa sababu ni ukweli na sina woga. Yes, kwa sababu ni ukweli. Zaburi ya 106 mstari wa 47 inasema, utuokoe e Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, utukusanye pamoja kutoka kwa mataifa. Wanaposema kutoka kwa mataifa ni kutoka kwa wapagani tuseme, tupate kulisifu jina lako takatifu na kuona fahari juu ya sifa zako. Wapendwa, hapa ni taifa la Mungu linaloongea. Hawa ni watu weusi ambao wanajua kwamba wanasema Mwenyezi Mungu utuokoe, kwa sababu mweusi ameangamia, anaangamia. Mweusi amebadilishwa, mweusi amechukuliwa historia yake ya kiroho na ya kimwili, kila kitu kinabadilishwa. Wanakuja kuambiwa kwamba wao ndio makako, mabonobo, mashimpanze, wao ndio sijui nyani ambao walikuwa wakiishi sijui kwenye nyumba za nyasi. Historia yote ya dunia yote ni ya uongo, ilibadilishwa. Historia yote ya dunia yote ambayo imekuja kuandikwa na hawa wanaojiita wanahistoria, wa arkeolojia, sijui wa scientific, yote ni uongo mtupu, uongo mtupu. Wanatuita kwamba sisi ndio nyani. Alafu naona hivi nashangaa. Sitagusia kipindi hicho kipo. Kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu tutafika huko. Taifa hapa linalia kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli, kwamba Mwenyezi Mungu tuokoe. Na Mwenyezi Mungu awakusanye pamoja, kuwakusanya pamoja kwa sababu taifa la Mungu liko sehemu mbalimbali katika kona zote nne za dunia. Sasa wanalia na kusema kwamba utukusanye tuwe pamoja ili tupate kukusifu wewe uliye mtakatifu, wewe uliye Mungu wa kweli. Maana huyu Mungu mnayeomba, mnayeabudu katika ulimwengu huu wa leo sio Mungu wa kweli, ni Mungu wa uongo, Mungu mtu, kiumbe ambacho kimeumbwa, kimeundwa, kwamba huyo ndio Mungu wa kweli. C'est du n'importe quoi. Nasema kila wakati c'est du n'importe quoi, sio kwamba naonyesha namna gani ubaya ulivyo. N'importe quoi, kitu ambacho hakistahili hata kuwepo. Kwa hiyo hao watu sote tuko huku, tuko katika mataifa yote, lakini itafika wakati ambapo tutakusanywa sisi sote kutoka katika wapagani na kukusanywa, kumradhi, kukusanywa huko katika hii kitabu cha Zaburi 106:47. Sio kukusanywa ya kimwili, inaweza kuwa ya kimwili lakini ni ya kiroho, kwa sababu kukusanywa ni namna gani? Kutoka katika wapagani ni kutoka katika mafundisho ya mamakato, mafundisho yaliyokuja na hizi dini ambazo zimejiita kwamba sijui ni dini ambazo zimefunuliwa kwa ajili ya kuwapatia watu ukweli ambao ni uongo mtupu. Kwa hiyo Mungu atatukusanya, yani kiroho atatutoa katika hayo mafundisho ili tupate kuyasikia mafundisho ambayo ni ya kweli na ambayo unasikia kwa siku ya leo. Haya ni mafundisho kwa ajili yako ambayo Mwenyezi Mungu ametayarisha kwa ajili yako. Mpendwa, bila haya mafundisho ambayo unayapata katika kipindi hiki, hautapata ukweli mwingine ambao unaweza ukakutoa katika hayo matatizo ulionayo. Kwa sababu huu ukweli ninayokuambia sio wangu, ni ukweli wa Mwenyezi Mungu ambao unatoka kwake, ili kwamba upate wewe mweusi na mtu mwingine ambaye ni wa rangi nyingine ambaye anapenda ukweli apate kujua na kuutimiza kama ulivyo na uone ufalme wa mbinguni. Bila huu ukweli Hakuna mtu ambaye ataona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hii nasema tena na kaza maneno yangu kwa sababu huu ndio ukweli ambao umefichwa. Ukweli ambao hauwezi ukasikia kwenye hao wanaojiita wachungaji, hao wanaojiita wabishopi, waprofete, madiakre, diakonese. Hauwezi ukasikia ukweli. Mafundisho ambao wako pale, hey, leteni sadaka, leteni sadaka, leteni sadaka. Mungu amenionyesha kabisa ili upate kuokolewa. Leta envelope, sijui uweke pesa humu, uandike jina lako, halafu nitaenda kukuombea. N'importe quoi. Mungu hana haja ya hivi vyote. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 20 nasema, Isaya 10:20 nasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo mabaki ya Israeli, na nitawaonyesha kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu hayo mabaki yamebaki namna gani na imekuwa namna gani hadi wamebaki au 144,000. Ninaposema kwamba 144,000, wengine watajiuliza sasa, wengine wote watakuwa wako wapi? Au watakuwa wameshapotea, aidha wao watakufa katika dhambi, na hao 144,000 ndio watakaorithi ufalme, aidha wataokolewa, watawekwa muhuri wa neno la Mwenyezi Mungu, na alafu yote yanakuja pole pole. Hizo swali najua zipo na jibu zipo, mtazipata vizuri. Tena itakuwa katika siku hiyo mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo. Hapo wanasema kuna mabaki na kuna wengine waliopona wa nyumba ya Yakobo. Kwa hiyo mabaki hao 144,000 ni wale ambao walibaki kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao ya kutopenda kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Hayo mambo yatatokea na yanaendelea kutokea. Ni wale watu ambao wanaokataa haya mafundisho ambayo nayatoa, ambayo ni mafundisho ya kweli ya Mungu wa kweli, ambao wataendelea ugumu na kusema mambo ya ajabu, imani sijui ni antikristi, mpinga Kristo, wanaleta mafundisho ya kishetani na vingine na vingine. Ni hao watu, hesabu yao itakuwa ni 144,000. Lakini kuna wengine ambao watakuwa tayari wameshapata, watakuwa tayari wameshaokolewa, kwa sababu maandiko yanakuambia tena itakuwa katika siku hiyo. Hiyo ni Isaya 10:20. Tena itakuwa katika siku hiyo mabaki ya Israeli, mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo. Kwa hiyo kuna watu waliopona na kuna mabaki, na hao mabaki ni 144,000. Hawatamtegemea tena yeye aliyewapiga, bali watamtegemea Bwana Mtakatifu wa Israeli kwa kweli. Kwa hiyo wanaposema kwamba maandiko yanaposema kwamba mabaki, sio watu wote, mabaki sio dunia yote mzima. Na mabaki hayo kama jinsi nilivyokuambia ni hao watu 144,000. Watu wao ni mfano, huu ni mfano wa hao watu, huu ni mfano, muelewe vizuri, ni mfano. Na maandiko yanaposema kwamba hawatamtegemea tena aliyewapiga, sasa nakuuliza wewe ndugu yangu, aliyekupiga ni nani? Aliyepiga watu weusi ni nani? Ni wakoloni. Wakoloni ndio waliopiga watu weusi na wanaendelea kuwapiga. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba sisi aidha weusi waliopigwa na hao watu hawatamtegemea tena.